Hivi wewe kwa ndo umeamua kuacha kazi kwa sababu nilikwambia nakupenda? Hivi unajua umeninyima usingizi usiku mzima? Kumbe ndo jinsi ulivyo. Sikukutegemea kabisa.
Unajua wewe msichana ni kama unaniletea mitihani ambayo tayari mimi imeshanifelisha katika darasa la maisha huko nilikotoka. Mimi safari yangu ngumu msichana. Sometime moja yani mimi sitamani kabisa hata hizo pigo za kutengeneza ukaribu mimi zinanitoa. Mimi nishaikuwa na mke, mimi naijua ndoa jinsi ilivyo. Kwa hiyo najua pia uchungu wa mtu ambaye yuko ndani ya ndoa alafu kuna mtu mwingine anakuja karibu anataka kugusa mali yake, mimi naelewa.
Jamani, jamani, Jani, maneno nimeua. Nimeua. Jamani, Jani, mnisaidie.
Vipi?
Nimeua.
Shida nini? Umemuua nani?
Nishaua mwenzenu. Mimi naenda kufia jela jamani. Mimi naenda kufia jela. Mimi naenda kufia jela.
Hey. Jamani, kweli mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa wewe uliona wapi bajaji likabeba roli ndugu yangu eh? Sasa angalia mzee mwenyewe afya ni kilo 2, afya mgogoro, umeenda kuhondomora unaleta nyumbani. Ina maana kusoma hujui hata picha uone ndugu yangu eh? Sasa hapa umejitafutia jera mwenye mchana kweupe. Hii ni jera, unaenda jera tena ni kifungo cha maisha hapa. Unamjua Nyampara wewe? Unamjua Nyampara? Kule hawachekeshi. Ukileta hivi ni konzi, ukifanya hivi mikwaju. Sitaki ushahidi.
Wewe.
Nipishe.
Msubiri kwanza. We Mima. Kwani umemfanya nini?
Ramio. Anyway, acha tu ndugu yangu. Si unajua tena katika harakati za kutafuta riziki, eh? Sasa leo nikasema alhamdulillah mimi nimepata riziki. Ila napanda juu tu nimpe staili ya shula kamchuka na mwenyekiti. Nashuka tu kazima hapo.
Staili zingine jamani, wewe mnaangalia na umri. Oh mzee. Mzee. Mzee.
Na mimi mpaka niko hapa leo hii ni kwa sababu tu ya respect tu ya blaza, sio kwa sababu nina njaa sana ya kuajiliwa. Kwa hizo harakati za mapenzi unazoniletea yani mimi unanichanganya sana yani.